Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Charles Kabeho amemtaka mkandarasi wa kampuni ya M/S Great Lakers ya Mwanza amalize kazi ya ujenzi wa mzani wa kupimia mazao na samaki uliopo Mwaloni Kirumba wilayani Ilemela ili watu walipe kulingana na kilo. Kabeho amesema hayo wakati akikagua na kuweka jiwe la msingi kwenye soko hilo la kibiashara mkoani Mwanza.
Kadiria, kuna watu wanakuwa wanaumia na ushuru ule. Hili mnalionaje? Kama tayari ishakamilika waanze kutumia, au kama ni hivyo mwezi wa 10, mwezi wa 10 tarehe ngapi anamaliza? Kwa hiyo tuseme bado ana mwezi mmoja na ule mwingine kama vile miwili. Basi tumuombe mkandarasi amalize kazi yake kwa wakati, ili swala la utozaji wa kuweza kukadiria lisiwepo tena, badala yake watu waanze kulipa kitu ambacho ni halisia kulingana na kilo mtu anazosoma pale nje. Akishasoma anajua moja kwa moja hapa anatakiwa nilipe shilingi ngapi. Tukifanya hivi tutapunguza malalamiko, lakini sambamba na hilo na mapato yataongezeka.
Akieleza mradi wa ujenzi huo, afisa uvuvi wa wilaya Ilemela Anthony Ndaba anaelezea gharama ya mradi huo.
Ya Mwanza. Utekelezaji wa mradi huu ulianza tarehe 22 mwezi wa 11 2017 na unatarajiwa kukamilika tarehe 22 mwezi wa pili 2018. Hata hivyo, mradi huu haukukamilika kwa wakati kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo kubadili eneo la ujenzi ambako ulisababisha kuongezeka kwa ukubwa wa kazi kutokana na aina ya udongo. Hadi sasa utekelezaji uko asilimia 95. Faida tarajiwa za mradi. Mradi huu ukikamilika, tunatarajiwa kuleta faida zifuatazo. Moja, halmashauri na serikali kuu kukusanya faida nyingi zilizokuwa zikipotea kutokana na kukadiria uzani wa mzigo. Mbili, kwa kufunga mzani, licha ya kutoa huduma kwa wafanyabiashara wetu, pia tumerahisisha kufanya biashara ya kupima uzito wa mizigo wa magari mengine makubwa, hasa ukizingatia pale kwa Kishimba kila gari hutozwa zaidi ya shilingi 15,000.
Naye mkuu wa wilaya Ilemela Severine Lalika amesema Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika kata 11 kati ya kata 19 za wilaya hiyo kwa umbali wa kilomita 50.8 na kukagua miradi 8.
Katika mbio za Mwenge kwa mwaka huu, jumla ya miradi minane yenye thamani ya shilingi bilioni 1.9 itawekwa. Kati ya hiyo miradi mitano itawekwa jiwe la msingi, mradi mmoja utafunguliwa na miradi miwili itakaguliwa.